Kati ya Stamina na Ngwea, kwa upande wako wewe, yupo unafikiri ni mkali zaidi wa freestyle?
Ngwea.
Ngwea. Kwa nini Ngwea?
Marapa wote wakali, ila mimi namkubali sana Stamina.
Mm. Mm.
Kimtoa Stamina namkubali Kontawa, kimtoa Kontawa kuna Yankira, Sodoki, hao ndo marapa na Fid Q.
Mm. Mm. Okay, sasa swali langu hujalijibu vizuri. Nimekuuliza kwamba kati ya Stamina na Ngwea, yupi unamkubali kwa freestyle kwa upande wako wewe?
Yes, Stamina ni mwandishi brother, Stamina. Stamina ni mwandishi.
Mm.
Ngwea kwenye freestyle ni mkali. Ya, nilikosea hapo mwanzo namna ku.
Ni mkali zaidi au vipi?
Ngwea kwenye freestyle ni mkali.
Au sio?
Ndio.
Unaiona game ya sasa hivi ya hip hop, na wewe ukiwa kama mtu ambaye watu wanakutazama kama ndo unaingia sasa kwenye game ya hip hop, watu wanasema kwamba wanamuziki wa hip hop wamepoa sana, na maana hata kibiashara, kimuziki wapo nyuma kidogo, na hata kuna majukwaa makubwa wanajitokeza hapa nchini Tanzania. Tumeona hata kwenye majukwaa kama hayo ya kugawa tuzo, kama majukwaa kama Trace hayo, hawaoni wasanii wetu wa muziki wa hip hop. Nafikiri wewe kama Gen Z ambaye unakuja unatazama game ya hip hop, unaiona kitu gani kinakufunza ile someone siku nyingine tukimleta hapa tumzungumzie ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa na anaweza akaipeleka hata huu muziki wa hip hop international. Kwako wewe unajifunza kitu gani ukiangalia hii game ya wanamuziki wa hip hop ambao watu wanasema wamepoa sana?
Au hailipi.
Okay, sawa.
Ya, nashukuru sana kwa swali lako brother, kwa sababu hip hop inalipa, ila hip hop ni kusubiri sana.
Mm. Mm.
Yaani hip hop mpaka ije kulipe ni kupambana sana.
Mm.
Napo inakuja kukulipa sio kiivo. Ya, ila mimi naipenda hip hop, nitabaki kwenye hip hop tu. Ndio muziki wangu ambao naupenda, nitabaki kwenye hip hop.
Mm. Tumeona wasanii wengi sasa hivi wanabadilika kimuziki. Unakuta msanii anafanya hip hop lakini tunamuona mtu anafanya singeli.
Ya.
Wewe umesema unamkubali Kontawa, tumeona Kontawa amekuwa anabadilika, tunamuona kwamba anafanya singeli. Tumemuona Moto the Future, unakuta anaimba hadi muziki wa mapiano. Kwako wewe utabaki kwenye muziki huo wa hip hop, tutakuona ukibadilisha pia aina nyingine ya muziki, aidha muziki wa mapiano au singeli.
Mi hadi kuimba naweza, Bongo Flava kuimba naweza vizuri, piano naweza kuimba vizuri, ila kutokana na mashabiki zangu wamenipokea kwenye hip hop.
Ndio? Mm. Mm.
Kwa sababu hata kipindi na aso, kipindi nipo mdogo zaidi, nilikuwa napenda kumsikiliza Diamond Platnumz, nilikuwa nakariri nyimbo zake.
Mm. Mm.
Kuna ile nyimbo yake ile nenda kamwambie ile, nilikuwa napenda sana kuisikiliza.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta nampenda, nikawa naimba, lakini baadaye ndo nikaja ingia kwenye hip hop, ndo muziki ambao mpaka saizi upo umenifikisha hapa
Kwa nini haukuimba sasa ukajikita kwenye kurap?
kwenye rap.
Mm.
Kutokana na watu walivyosema kwamba dogo rap, na mimi maisha yani muziki wa mtaani tu akasema dogo rap, kwa nikaamua kurap.
Ah, okay. Hivyo unatumia simu?
Hapana.
Haikukwamishi kwenye kimuziki? Sasa hivi tunaona ili ufanye vizuri kimuziki ni lazima ujiengage sasa na hao wasanii wakubwa kama kuwa DM, kwa mfano collab, kuziomba collab, lakini pia lazima ujiunge na mitandao mbalimbali ya kusambaza na kuuza muziki. Kwako wewe hizo shughuli zote umemwachia meneja wako ndio unazifanya?
Ndio.
Hujawahi kufikiria siku moja na wewe pia uwe unajiengage kwenye hivyo vitu?
Hapana, kwa sababu mimi nipo busy na masomo kwanza.
Kwa nini? Ah, okay.
Nasoma, mimi kazi yangu ni kuandika tu. Nikifika nyumbani kazi yangu nikitoka shule nakula ni kuandika, huwa natafuta idea kila siku, sichoki kutafuta idea.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nimetafuta idea hii, hata ukicheck kuna daftari zangu kuna idea nyingi sana nimeandika.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mimi ndo kazi yangu, simu situmii.
Sasa sio kwamba ukiwa shule sasa ndo unawaza mambo ya kuandika ngoma. Wewe umeniambia kwamba time yako unaibana vizuri kabisa na unafanya harakati zako vizuri. Mbona unaniambia sasa una daftari ya shule una idea nyingi za ngoma?
Ndio bro. Nikitoka shule, maana kusoma na shule.
Ah, so ukiwa darasani mwalimu wa math anafundisha, wewe unawaza okay, hapa mwalimu wa math hapa nitoe ngoma inaitwa math.
Hapana bro, hapana.
Mm?
Kutoka kusoma nimetoka shuleni, nikifika nakula, nashika daftari langu naanza kuandika nyimbo.
Bwana Sam ONNE huyu hapa bwana, tunachagiza chagiza naye hapa, funika tufunikane, fresh kabisa. Lakini kuna rafiki zetu pia ambao wamechapisha machapisho yao hapa kwenye Chapa Maneno, lakini nitakuja nao hapa. Tuna break and then tukirudi hapa nitapita na machapisho ya rafiki zetu kwenye Chapa Maneno. Tulia hapo. Comment bado zimeendelea kuwa kubwa na kuwa nyingi sana. Watu wakiendelea sasa hivi kinapana tupige interview ya Kiingereza hapa, maana form 1 huko ndio unakipiga sana Kiingereza huko. Kwa tukichapa Kiingereza sasa hivi ni
Na Kiingereza hapo. Katika somo ambalo linanisumbua ndo hilo. Hilo Somo Mafia.
Mathe vipi?
Ni mathematics.
Mathe vipi?
Ah, noma sana.
Sogeza mic karibu hapo.
Yeah.
Mwanangu, yani somo lenyewe mpaka ulijui. Sidhani kama utakuwa una nimekwambia mathe, yani hesabu vipi inapanda?
Hesabu inapanda kidogo.
Inapanda kidogo mwanangu.